Na huo uzee unajitia mzee, unajitia una uzee gani? Mtu nikikuangalia kabisa umezaliwa 2015. Kaka tuheshimiane.
Wewe wakuniita mimi kaka wewe? Tunaendana hata ukiniangalia tunaendana, mimi unaniita kaka mimi wa miaka 25, wa miaka 25 naendana na wewe miaka 25 mimi.
Huyo anajiita sijui ndo babu, sijui nani, anajifanya makamu, anajifanya yani sijui nisemeje, anajiongezea umri.
Basi mzee, sikiza nikwambie.
We kijana, we mbona unakosa adabu sana? Yaani unaniweka mimi na kadhalika. Sasa hivi nimekuwa na kadhalika. Basi mzee wangu, yani mimi ni mtu wa nyongeza.
Mimi nimekaa pale saa zile napatanisha ili usigombane na sasa naona matatizo yanazidi, yanazidi. Kwa nini?
Nakwambia leo hapa patachimbika. Kama hunijui leo ndo utanijua.
We mimi unigusi na unapotaka kunitishia tutaonyeshana. Mimi wewe unitishii.
Wewe si unajifahamu wewe mwanaume?
Wewe unitishie mimi wewe?
Kwenye babu ana kiza na ua, kiza na ua, nampigia mjomba kabisa, naambia mjomba usilete hata magonjwa. Yaani nataka ukikoki kifo.
Wewe unipige kitu mimi, unipige kitu mimi, unaanzaje?
Ndio.
Unaanzaje?
Unajua huyu ni mlevi sana. Na ni mlevi kupindukia, na akilewa tu anakuwa hana mkorofi.
Hichi kikombe kifuniko nakupa hela.
Hamna. Ina maana unatoka na pombe chooni.
Nikupe story yangu fupi. Mimi maisha nimeishi, nikwambie Ukuni nimekaa miaka 15. Matombo nimekaa miaka 20, nikatoka hapo nikahamia Kagongwa, mimi nimekaa miaka 40.
We kama umekaa Mtombezi, umekaa Ukuni, umekalia Dole, sijui. Nakwambia vipi, mimi sasa nimekaa sehemu moja inaitwa Tobo la Pili.